Viongozi serikalini, viongozi katika tasnia ya uanariadha, familia, wanariadha na wakazi walikusanyika katika kiwanja cha Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, katika hafla ya kumsindikiza Kelvin Kiptum katika safari yake ya mwisho duniani. Mwili wa Kiptum ukifika katika eneo hili ndani ya gari hili la kipekee, hapa baadhi ya wanariadha wakipata fursa ya kutazama mwili wake kwa mara ya mwisho. Familia ya Kiptum ikiongozwa kwa kummiminia sifa kedekede mwenda zake Kiptum, mkewe Kiptum Asenath Cheruto akisema kuwa Kiptum alikuwa anaipenda familia yake, akimwahidi kuwa ataendeleza jukumu la kuwalea wanao ipasavyo.
Today, I have learned to stay with our beloved kids without you coming home again. I mourn my love. I have cried until no more. I'll miss you. I'll miss you and your love of my life forever until we meet again. But I promise to gather my strength for the sake of our children. I hope in the spirit world you'll inspire me to stand as pillar to our children. I promise to make them smile in your honor.
Wanariadha wenzake wasiwache nyuma, wote wakiungana na kumsifia Kiptum kama mwanariadha aliyekuwa mkakamavu na haswa katika lengo lake la kuvunja rekodi zaidi.
He had done amazing. A world record holder who never even stay or live to enjoy his exploits. It's so sad. To Athletics Kenya, poleni sana, we are crying together.
Rest in peace, Kiptum. Till we meet again, we will miss you. Bye bye.
Rais wa riadha duniani Sebastian Coe na rais wa riadha nchini Jackson Tuwei wakimwomboleza Kiptum kama mwanariadha aliyeng'aa katika riadha, wakisema kuwa kuondoka kwake duniani kumewacha pengo kubwa katika riadha duniani.
But it is a celebration suffused in frustration. Frustration because Kelvin would have written more epic chapters in the lustrous history of Kenyan and world athletics. This I know.
Waziri wa michezo Ababu Namwamba akiongoza baraza la mawaziri katika maombolezi ya Kiptum, Namwamba akisema kuwa walikuwa na imani kuwa Kiptum atavunja rekodi zaidi, akisema nyota ya Kiptum imezimika akiwa angali mchanga.
In life as well as in death. When he ran that incredible 2 hours, 35 seconds, the whole of Kenya celebrated. And when he passed on, on that fateful night of February 11, we all were shattered. And I'm glad that even in his passing, again, government has stepped forward to honor this national hero so that we recognize that he was a hero both in life and in passing.
Rais William Ruto aidha akimwomboleza Kiptum kama mwanariadha aliyeiweka taifa la Kenya katika nambari moja ya jedwali la riadha duniani. Rais akisema kuwa serikali itaisaidia familia mwenda zake ili kuhakikisha wanaendelea kusukuma gurudumu la maisha.
Huyu Kevin alikuwa ni mtu vile imesemwa hapa na wale walikuwa wanafanya kazi na yeye. He was ambitious, disciplined and focused. Kwa sababu alikuwa ametoka mahali palipo chini sana, lakini kwa sababu ya bidii na kujitolea alifika mahali amevunja rekodi ya dunia.
A young man who has done proud to our republic by shattering the world record and was looking forward to even do much better in the Olympics at Paris.
Rais akiahidi familia yake kuwa atawajengea nyumba ingine kando na ile iliyojengwa na pia kumtafutia mkewe nafasi katika serikali.
Kelvin had just joined the many heroes that we have, the great ambassadors of our country, our sportsmen and women that keep Kenya on the world map. And I know that we had faith, we had hope that he would keep Kenya in that map, even in the coming Olympics in Paris.
Baadaye, familia ya Kiptum iliweza kukabidhiwa nyumba iliyojengwa nyumbani kwake eneo la Nyaberi na mwili wake kupumzishwa katika boma hilo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.